Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kimesafiri kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga wamesafiri leo kuelekea Madiba nchini Afrika Kusini wakiwa na kikosi ambacho kitaenda kuvaana na Mamelodi Sundowns. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa inahitaji ushindi wa bao lolote ili waweze kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali, kwa maana ya bao wakifunga bao kule South Africa litawapa mlima Mamelodi Sundowns ili wao waweze kuwa na wepesi zaidi wa kwenda hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe mchezo wa nyuma dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo utamatika kwa sare ya bila kufungana ya 0-0, hivyo Yanga wakapata faida ya kutokuruhusu bao katika uwanja wao wa nyumbani. Hivyo mchezo wa Aprili 5 mwaka huu ambao ni wa marudiano, Yanga wanahitaji walau bao moja na kutokuruhusu au sare yoyote ya mabao ili waweze kwenda moja kwa moja hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikosi kilichosafiri tumeona nyota ambao wamesafiri katika kikosi hicho. Tumeona Pacome Zouzoua ambaye naye amesafiri, Kibabage, Lomalisa Mutambala, Maxi Mpia Nzengeli, Djigui Diarra na wengine wamesafiri kwenda huko Madiba nchini Afrika Kusini. Lakini pia kuna baadhi ya nyota ambao hawakusafiri na timu kuelekea kule Afrika Kusini ambao huenda hawatakuwa katika sehemu ya kikosi ambacho kitacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sikumwona Yao Attohoula Kouassi ambaye alikuwa anaugulia maumivu ya majeraha aliyoyapata katika mchezo dhidi ya Azam FC. Sikumuona katika msafara huo kuelekea kule Madiba. Lakini pia kuna baadhi ya nyota muhimu ambao hawakuonekana katika msafara huo wa kuelekea kule nchini Afrika Kusini. Je, Yanga anaenda kutoboa mbele ya Mamelodi Sundowns ambao watakuwa na faida ya kutumia uwanja wao wa nyumbani? Ikumbukwe Mamelodi ni timu ambayo ni timu yenye wachezaji wenye quality kubwa zaidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Ina wachezaji ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi, wachezaji ambao wanajua haswa. Hivyo Yanga wanatakiwa wawe na tahadhari zaidi kuelekea katika mchezo huo. Ikumbukwe Yanga wakipata bao na kutokuruhusu bao wanaweza wakafuzu, wanafuzu moja kwa moja kwenda hatua ya nusu fainali. Na Mamelodi Sundowns endapo ataruhusu draw ya mabao, draw yoyote ya mabao, basi atakuwa ametolewa moja kwa moja katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Yanga anatarajia kuweka historia endapo atafuzu hatua ya nusu fainali. Historia itawekwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia na taifa kwa ujumla, kwa maana itakuwa ni timu pekee ambayo imeenda nusu fainali ya mabingwa barani Afrika. Yanga wanahitaji dua, Yanga wanahitaji sala, Watanzania wanahitaji washikamane waweze kuisapoti klabu hii, lakini pia na Simba nao ambao wana mzigo kule Al Ahly, nao wanahitaji matokeo kuanzia bao 2 ili waweze kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali na kumuondoa Al Ahly ambaye atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa maoni, nini hasa inatakiwa vifanyike kwa walimu na makocha kwa ajili ya vilabu vyetu hivi viwili kufanya vizuri katika michezo hii ya marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.